Moja kwa moja Jamila aliamua kurudi nyumbani, na kwa wakati huo alikuwa mwenye wasiwasi mwingi sana. Nilimsindikiza mpaka pale nyumbani. Tulipofika pale tulimkuta shemeji yake pamoja na wifi yake ambao wote pia walikuwa wakiishi katika ile nyumba. Walishangaa kumuona akiwa hajavaa viatu na huku akionekana katika hali ambayo sio ya kawaida. Kisha mmoja akauliza, "Vipi shemeji, mbona upo katika hali hiyo? Umetoka wapi?" Basi Halima akawatizama kisha akamwambia, "Hakuna shaka, mimi niko sawa tu, hamna tatizo, nilikuwa nimeenda hapo kwa jirani mara moja." Hakuwaeleza chochote kile ambacho amekiona katika ule mfuko wa kaka yao. Akaingia ndani. Alipoingia ndani alikuwa ni mtu mwenye wasiwasi mwingi sana, yaani mwenye wasiwasi huku akiwa hajiamini. Kumbe wakati anaingia ndani hakujua kama mume wake amerudi na yuko chumbani na tayari amekwishaona ule mfuko umefunguliwa na hakujua ni nani ambaye kafungua ule mfuko. Moja kwa moja alimuita mke wake. Alipomuita, Jamila alisogea huku akionekana kuwa mwenye wasiwasi. Akamuuliza, "Nani amekuruhusu kufungua mfuko? Ni nani aliyekupa ruhusa ya kufungua vitu vyangu?" Jamila alibaki akimtizama huku akisema, "Mume wangu, kwani huo mfuko una vitu gani? Mbona unanigomeza sana? Mfuko gani unaozungumzia? Mbona mimi sijagusa mfuko wowote?" Alikanusha Jamila kana kwamba kweli sio yeye aliyefungua ule mfuko. Mume wake ambaye alikuwa anaitwa Bakari akaendelea kumwambia, "Hata siku moja usiguse vitu vyangu bila ruhusa. Kama sio wewe ambaye umefungua, basi iwe hivyo. Hata siku moja usiguse kitu cha kwangu bila ruhusa. Utakachokiona nimekifunga, kiache hivyo hivyo." Aliongea kwa msisitizo Bakari. Kwa upande wa Jamila, bado alibaki kuwa na mawazo mengi. Huyu mwanaume ana njama gani anazopanga mpaka anakasirika kiasi kile kukuta ule mfuko umefunguliwa? Akajipa moyo huku akisema, "Nitachunguza taratibu, lazima kuna kitu huyu mwanaume anakifanya na sio kitu kizuri." Ilipofika usiku, akili yake yote ilikuwa inawaza bado ule mfuko tu kwa vile alivyoviona. Aliwaza moyoni huku akisema, "Sijui nitalala kule chumbani kwa mume wangu. Siwezi kulala kwenye kile chumba. Leo nitalala kwenye chumba anacholala wifi yangu pamoja na mdogo wangu. Siwezi, siwezi." Basi akaenda moja kwa moja katika chumba cha mdogo wake na wifi yake. Alipoingia kule akamwambia, "Leo mimi nitalala huku." Wifi yake akamuuliza, "Kwani una matatizo gani na kaka? Inakuwaje unalala katika hiki chumba chetu? Kaka si atakuelewa vibaya." Wakati akiwa anawaza hayo, mume wake ambaye ni Bakari alikuja na kumuita, "Jamila, naomba uje chumbani." Moja kwa moja hakuwa na namna kwa sababu alikuja kuitwa kule chumbani. Alinyanyuka na kumfuata mume wake. Alipofika chumbani, mume wake alimtizama kisha akamwambia, "Unachonitafuta utakipata. Hivi sasa ni karibia saa 5 za usiku. Unafanya nini katika kile chumba cha wifi yako? Unajua sikuelewi. Mimi niko hapa nyumbani, wewe ni mke wangu. Unafanya nini kule? Na huu ni wakati wa kulala sasa." Jamila alimtizama mume wake kisha akasema, "Samahani mume wangu, tulikuwa tunazungumza tu. Wale ni ndugu zangu, hivyo nilikuwa napiga nao stori mbili tatu, wala hakuna kibaya kilichokuwa kinaendelea." Basi akamtaka asitoke tena nje waweze kupumzika. Hivyo kwa upande wa Jamila alikuwa hana namna nyingine, ikabidi alale ndani ya kile chumba. Lakini siku hiyo hakulala kabisa. Alikuwa na mawazo na alikuwa anatetemeka sana, kwa sababu alijua kabisa ule mfuko aliouona mchana upo katika kile chumba alicholala. Basi majira ya saa 8 Jamila alishtuka kutoka usingizini. Aliposhtuka hakumwona mume wake kitandani. Akajiuliza, huyu mwanaume atakuwa ameenda wapi? Au atakuwa ameenda kujisaidia? Basi akawa anaangaza huku na kule.
Atakuwa ameenda sehemu gani? Wakati akiwa anaangaza, akauona mwanga mkali sana katika pembezoni mwa kitanda. Ulikuwa ni mwanga mkali mno ambao ulikuja ghafla. Alipokuwa anataka kupiga kelele, ghafla usingizi mzito maskini ukampitia. Akalala fofofo hadi palipokucha asubuhi. Asante sana kwa kuwa nami, mtunzi wako wa simulizi mbalimbali za kusisimua. Naitwa Adela Kavishe. Karibu na usubscribe kupitia YouTube channel yangu ya Adela Kavishe, lakini pia uweze kunifuata Instagram kwa jina la Adela Kavishe, Adela yenye elo moja. Tuendelee kuwa pamoja, nitaendelea kukuletea simulizi mbalimbali za kusisimua.